Anamtena Beyonce, Jay-Z ndio mara ya mwisho alitoa minute. Katika kumbukumbu zenu mfuatilie hilo mjue. Sawa, kwa sababu mimi ni mfuatiliaji mkubwa wa entertainment, kwa unajua. Kwa hiyo yeye ameenda kuvaa viatu vya Jay-Z. Sasa imagine msanii kama Rich Mavoko anavaa viatu vya Jay-Z.
Noma na
Utamu utakuwaje? Na unasema noma na nusu. Kwa hiyo usiku wa leo ni usiku wa pekee ndugu zangu wa Tanzania. Kesho hatutakuwa na story nyingine. Wapeni salamu, waambieni mwenye mziki wake maharamia watafute pa kwenda, maharamia watafute pa kutoa nyimbo zao, waendelee kutoa nyimbo zao za makejeli, za matusi. Sisi tutaendelea kuzisikiliza, tutasikiliza nyimbo nzuri, mziki mzuri, mziki unauiza. Kwa habari yenu, nipo Kigoma katika tour ya Alikiba hii, nawapeni kabisa. Na ujio wangu kwenda kule kwenda kuwaonyesha Watanzania wazalendo, watu wa Kigoma, nini maana ya mziki mzuri, nini maana ya msanii mkubwa, nini maana ya msanii mwenye hadhi ya kimataifa, mwenye kupenda vya kwake, mzalendo. Ndio tunakwenda kuonyesha Kigoma kwenye show ya Alikiba. Na nimempigia simu Alikiba chonde chonde, kama Rich Mavoko hatakuwepo sitakwenda, kwa sababu wasanii wakubwa wanaruka pamoja, ndege wapenda nao wanaruka Kwa hiyo wasanii wakubwa waruke pamoja, na ndio maana nikamwambia Alikiba usimsahau Rich Mavoko, amekuja kuubeba ulimwengu, kaja kutusaidia Watanzania kurudisha hadhi ya mziki.
pamoja.
Jamani, mziki wetu ulipotea. Usiseme Maboko nini manake? Hauelewi nyimbo, huyu anapuyanga. Mfano mzuri, tulikuwa Dodoma wote, kulikuwa na mtu anaimba na watu wanaopayuka, kila mtu alikuwa analiona. Waandishi msijifanye hamjui ile. Msifanye hamjui, watu wanalitetea, lakini tuwe wa kweli. Mnyonge mnyonge, haki yake mpeni. Watu wengi walikuwa wanapiga kelele, lakini angalia alivyopanda Kiba. Mama Samia pale anacheza, anacheza, Magu anacheza, alikuwa anaimba lakini sio wanafokea. Kwa hiyo huo ni shusheni jamani, suti ionekane. Mna ajenda gani watu wa Techno kan Zoom, sio? Kwa hiyo tunakwenda na nyinyi waandishi mnatakiwa muwe professional. Nyimbo ambapo hazina maana, nyimbo hazina content, nyimbo haieleweki, mtu anaenda kukopi ujanja ujanja analeta hapa. Kwa nini mnaziposti? Kwa nini mnazizungumzia? Concentrate kwenye vitu ambavyo vinaleta tija. Vinaleta tija na vinaleta kuleta maendeleo kwa angalia tasnia ilivyopotea. Tasnia imepotea. Leo mnaaminishwa anachukuliwa mtoto tu from nowhere, mnaaminishwa msanii mkubwa. Serious, na nyinyi mnalipokea. Kaimba ngonjera tatu nne tu zile mnaanza kupokea. Hapa jamani, msanii mkubwa anaandaliwa, msanii mkubwa anakaa kwenye foleni, msanii mkubwa ana behave, msanii mkubwa anasimama yeye kama yeye. Msanii huwezi kuwa mkubwa kama una matawi yote umeshikwa wewe. Simama mwenyewe. Mwangalie Ibra amesimama mwenyewe. Asimame vile. Tumpe miezi mitatu minne. Watu kibao wanalazimishwa kuposti na pesa wanapewa. Leo naenda kupambana sijui oh huyu msanii. Serious, mnaniuzi sana waandishi.
Lakini pia Mwijaku, Rich Mavoko amepotea kwa muda mrefu sana kwenye game na imekuwa ni mapema sana kurudi tu na kuanza hizi kashikashi.
Ndiyo mama.
Huenda unaongea vitu vingi ambavyo vitaleta watu kwa namna moja au nyingine, lakini pia kuna vitu mafans wanatamani labda ingekuwa like imeanza muda mrefu kidogo. Wanajua Rich Mavoko is back, lakini imekuwa too soon, yani kuona Rich Mavoko huyu hapa alafu ndo hivi tena anazindua hiki kitu na kesho kutwa huko, huoni labda watu wake ashawapoteza.
Binadamu maharamia inataka upewe nafasi ya kujipanga. Maharamia usije ukaangukia mikononi mwao. Wanakunyonya kisaikolojia, wanakunyonya kiuchumi, wanakunyonya kimuonekano. Rich Mavoko alikuwa amepauka na niliwahi kusema ndugu yangu amepayuka kaa hajulikani, mbinguni yupo, ardhini hayupo. Ni kazi ya maharamia. Rich Mavoko alikuwa hajitambui. Rich Mavoko alikuwa hajui hata creativity, ubunifu alikuwa hana. Ulikuwa umeondoka kwa sababu gani? Walimu affect psychologically. Ukishamu affect mtu psychologically, ndio maana ukiwa mama mjamzito, mama ukiwa unalea mtoto mdogo, ukiwa affected psychologically, hata maziwa ule vipi hayatoki. Uongo kweli? Walezi wakina mama.
Yeah, sure.
Ndio ilivyo binadamu. Kwa hiyo hata ubunifu nataka akili iwe imetulia. Akili ikitulia una focus, kwa sababu alikuwa mikononi mwa maharamia na mwa maharamia walikuwa wanamfanya vibaya. Yaani yeye Rich Mavoko akiandika nyimbo nzuri, mistari mizuri, wanachukua wao, wanageana. Rich Mavoko kasema nyimbo kibao wanaandika wao, na ndio kawaida maharamia, kila mtu anajua. Zuchu kaimba nyimbo nyingi yule, lakini nyingi zilikuwa zinachukuliwa na kina Mbosso na kina nani. Ukweli uko wazi, kwani tufiche? Kwa hiyo kiukweli tujue kabisa, unapomtambulisha msanii, msanii anapoamua kuja, anakuja kivingine, lazima tumpokee. Na kujipanga kwake huku kumeleta tija kwa jamii, imeleta tija. Sasa tunasema kweli hapa kuna kitu cha utofauti kinakwenda kutukuja kwetu sisi. Na angalia tu muonekano tu wa Rich Mavoko, muonekano mpya tofauti, anavutia. Wewe ushasimama na Rich Mavoko hivi, wallahi unaondoka naye.
Kwa sababu tayari anavutia, amerudi, ananawiri. Akisimama anaongea kama msanii, hasimami aongee kama underground au yupo chini ya mtu fulani, anasimama anaongea kama msanii. Kwa hiyo kikubwa wasanii tuwape nafasi. Mimi sio kama namchukia wa nani yule binti Zuchu, ni mzuri sana lakini sio mkubwa kiivo. Ni mzuri lakini sio mkubwa kiivo. Tusiaminishe bumunda kuwa ni mahindi yalokomaa. Mabumunda anaweza kama mahindi ambayo hajakomaa.
Huoni kuwa ni mwanzo mzuri kwenye tasnia?
Hapana. Mwanzo mzuri, simama, nitafutie historia ya Tanzania, msanii ambao alibebwa akafika mbali. Msanii yote anaanza mwenyewe anafika mbali. Yaani mbeleni ndio kutane na gari. Anza safari kwa miguu yako, ukifika mbele ukutana na tipa, ukipanda umepanda. Lakini msanii unapoanza kwa kubebwa, my lovely sister, you are in trouble any day.
Sasa mbona Harmonize katambulisha, tumejua kama katambulisha katika lebo ya Wasafi ya kwanza mwenyewe, unasemaje?
Anza mwenyewe. Jesse, Malai, Maraika, sio Harmonize yule.
Zuchu alikuwa kwenye mashindano mengine. Zuchu
Umeona maswali kinafiki? Na umetuma na kujibu. Harmonize alianza Maraika, nakupenda Maraika. Madam Richa akamwambiaje? Hutufai. Kwa alikuwa tayari na effort zake. Wewe unasema akafanya effort gani ya kwake?
tumemuona kwenye concert nyingi Nigeria na Nandy, zipo concert.
Ipi? Ipi? Ah, shika adabu yako. Heshimiane bwana mdogo wangu. Si mimi nipo kwenye entertainment kitambo, wewe umekuja juzi. Tuwe ukweli, tuwe wa kweli jamani. Kwenye ukweli tuwe wa kweli. Angalia Ibra anavyopushiwa na Harmonize. Anampush kama vile anavyompush msanii yote wa nje. Anamwacha mwenyewe ende kwa miguu yake. Hatumii nguvu. Msanii anataka vile usitumie nguvu, kwa sababu ukitumia nguvu, yule anakupa nguvu akianguka, what next? What next? Tuwe wazi. What next? Yule anakubeba akianguka. Ndio hapo naambiwa usije ukaoa huku unategemea maisha ya mama kwa mama na baba. Yaani upo nyumbani kwenu unakula bure, unalala bure, unaenda haja kubwa bure, hujui bili ya umeme, hujui bili ya nini. Alafu unasema mimi nina mke kidume. Tutakuangalia, lakini siku baba akianguka tutakwambia sasa tuonyeshe mke wako, njoo useme mimi nina mke. Maana yake utashindwa kulipa kodi, utashindwa kulipa bili ya umeme, utashindwa kwa sababu ulishazoea kubebwa. Wamwache aende hivi hivi. Alafu tuone mbele.
Tunahitaji wasanii wengi wakubwa kutoka Tanzania watawale Afrika kama Nigeria, lakini naona nia yako wewe sio kama vile unataka kusapoti watu wote watoke Tanzania wawe wakubwa kama vile ambavyo Diamond katoka, Harmonize katoka, Rich ni mkubwa pia, lakini pia tuongeze kina Zuchu, waje kina Nandy, waje wengi wengi.
Ndio. Na sipingi, lakini tusiaminishe mapema. Mimi sikatai yupo ni mzuri, lakini tusiaminishe mapema. Bado she need time. Game ina safari ndefu. Ndugu zangu waandishi, naomba niwashukuru sana. Tukae tusubiri mziki mzuri, tutegemee mambo mazuri kesho. Usiku mwema.